Za mipango miji zote zimeelekezwa kwamba ziwape wananchi maelezo ya kutosha kuelewa maeneo ambayo ni hatari yenye makazi na yale ambayo hayana makazi, wananchi wajiepushe. Na pia jeshi la polisi limeelekezwa kuendelea kutoa maelekezo kwa madereva kwa kadri barabara zinavyoendelea kuvunjika, kuharibika katika kipindi hiki ili kuepusha ajali. Na Wizara ya Afya itaendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo yote yenye athari ili kuepuka tatizo la magonjwa ya mlipuko. Mwisho wa taarifa. Kama kuna swali.
Msemaji naitwa Ramadhani Hassani. Msemaji naitwa Ramadhani Hassani, anatokea Mtanzania Digital. Nilikuwa nataka kujua kuhusiana na
Msaidie kuwasha. Manonga, msaidie.
Msemaji naitwa Ramadhani Hassani, natokea Mtanzania Digital. Nilitaka kufahamu kuhusiana na ili swala la kimbunga. Kuna hawa wavuvi ambao wamekuwa wakivua usiku, labda wataalamu wametoa ushauri gani?
Swali la kwanza hilo. Swali la pili, tuende matatu matatu. Kuna swali la pili? Haya. Basi naomba nilijibu ili kama kutakuwa na swali jingine litafuata, kama hakutakuwa tutakuwa tumemaliza. Nakushukuru ndugu Ramadhani Hassani kutoka Mtanzania Digital kwa swali lako zuri. Ni kweli tuna wavuvi wanaofanya kazi shughuli hizi za uvuvi katika nyakati za usiku, na serikali imetoa tahadhari, na kimsingi kwa kasi hii ya huu upepo maana yake wajiepushe na shughuli hizi mpaka itakapovuka tarehe 5, angalau kuanzia tarehe 6 kama hakutakuwa na taarifa za ziada. Labda nidokeze tu nini maana ya upepo. Upepo mpaka sasa unakwenda kwa kasi ya kilomita, tumezungumzia nimesema 342 ukiwa umeshuka kutoka 401. Sasa ni hivi, vimbunga vina aina zake, na kwa aina za vimbunga hapa wataalamu wetu wa TMA bado wanafanyia kazi majina mazuri ya Kiswahili, majina sahihi ambayo hawezi kuwachanganya watu, lakini nitatumia hatua 6 za kimbunga kilichopo. Hatua ya mwanzo kabisa ya kimbunga ambacho nazungumzia ni kimbunga dhaifu zaidi. Upepo unakwenda kwa wastani wa kilomita 51 mpaka 62 kwa saa kama utaupima katika muda wa dakika moja. Baada ya hapo, hatua ya pili ya kimbunga inakuwa ni kilomita 63 mpaka 88. Hatua ya tatu inakuwa ni 89 mpaka 117. Hatua ya nne, yani ngazi inaongezeka ukali, ni kilomita 118 mpaka kilomita 165 kwa saa. Ya tano ni kilomita 166 mpaka kilomita 212 kwa saa. Hivyo ni vipimo vya eneo la bahari ya Hindi. Cha mwisho ni zaidi ya kilomita 212. Kwa hiyo ninapozungumzia 342 nazungumzia hiki ndio kimbunga kikali zaidi katika eneo la bahari ya Hindi. Hatuna kimbunga kingine wanachoweza kukielezea ambacho kinazidi hicho kwa mgawanyo huu. Upepo unaovuma kwa kasi hiyo una uwezo, iwapo utafika nchi kavu, wa kuezua mapaa ya nyumba na kuangusha miti, ikiwepo miti ya stima. Kwa hiyo kama upepo huo ukifika nchi kavu unaezua paa na kuangusha miti, ukikutana na mvuvi katikati ya bahari itatokea kitu gani? Itakuwa hatari kubwa sana. Kimsingi tutampoteza huyo mvuvi. Kwa hiyo mpaka sasa bado kiko kilomita nyingi. Pengine nisaishe kidogo. Nimesema kiko umbali wa kilomita 342 na kinaendelea kupungua, lakini hata kama kitapungua na kufikia kilomita za chini sana, bado kikikutana na mtumbwi katikati ya bahari kina uwezo wa kuzoa huo mtumbwi. Kwa hiyo tungependa kushauri kwamba wavuvi wanaofanya shughuli hizo za uvuvi wajiepushe na hatari hiyo mpaka siku hizi chache zitakapokuwa zimepita. Swali jingine.
Swali lingine. Michael.
Msemaji, maswali yamekuwa mengi mtaani, ni kwa nini hichi kimbunga kimeitwa Hidaya?
Ndio.
Ndio mwenzako. Jitambulishe.
Mheshimiwa, naitwa Jenibit Albert Kashaija, natokea Radio Mwangaza. Nami niko bado na Hidaya, kimbunga Hidaya. Kwa mujibu wa taarifa inasema kwamba wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari, lakini pia tumefahamu kwamba pale maeneo ambayo yanakwenda kuathirika wapo wananchi ambao wana makazi yao, kuna wazee, kuna watu ambao wana shughuli zao za kiuchumi ambazo zinawaingizia ndani ya hizi siku ambazo zimetajwa, pengine wanatakiwa kupisha maeneo hayo. Je, ni wapi wanaelekea na huko wanakoelekea kwa ajili ya kusubiria watakuwa wanaishi katika mazingira gani? Kumbuka wengine wakawa wanaendelea kujiingizia kipato kwa, watakuwa wamesema ndio wamepisha hilo eneo, ni kwa namna gani watakuwa wanaishi ili kuweza kusubiri hilo tukio liweze kutokea? Shukrani sana.
Labda niseme tu kimbunga kilipokuwa kimeanza, kwa taarifa nilizosema za alfajiri, kilikuwa kiko kilomita 401 kutoka pwani ya Mtwara. Kimeshasogea, kimebakiza, kimefika 342. Wakati kikisogea kinaendelea kupungua nguvu, na matarajio ni kwamba katika saa 12 zijazo kitakuwa kimepungua nguvu zaidi. Kikipungua nguvu lakini kinazidi kusogea. Ni matarajio yetu kwamba pengine mpaka kufikia tarehe 6 taarifa zitaonyesha kwamba kimefika katika eneo ambalo kimepoteza kabisa nguvu. Kama kitafikia kasi, upepo utafikia kasi isiyofikia kilomita 50, athari zitakuwa zimeshakuwa ndogo zaidi. Kama nilivyosema, hatua ya kwanza ya kimbunga inaanzia kilomita 51 kwa saa mpaka 62. Kwa hiyo ikipungua chini ya 50 ni madhara ambayo yanaweza kuvumilikika. Lakini watu muhimu zaidi ni watu wanaoshughulika na uvuvi. Lakini kwa kilomita 300 na zaidi, sidhani kama kuna mtu anakwenda kuvua samaki na mtumbwi kilomita 300. Lakini bado inashauriwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu, na hofu kwamba kuna watu wanatakiwa wahame makazi na nini, bado hatujafikia hapo, lakini wananchi waendelee kusikiza maelekezo ya viongozi.
Asante, naitwa Olive.
Kuna swali hapa limeulizwa, Ramadhani aliongezea swali. Kwa nini kimeitwa Hidaya? Vimbunga vinapewa majina na mara kwa mara vinapewa majina ambayo yanafanana na majina ya binadamu, na imekuwa ni kawaida iliyozoeleka. Mamlaka za hali ya hewa duniani kote zina utaratibu huo. Kama utakumbuka kimbunga kilichowahi kulitikisa taifa la Marekani sana cha mwaka 2006 kiliitwa Katrina, ambalo ni jina la binadamu pia. Kwa hiyo hakuna jambo la ajabu sana. Kimbunga hiki kimepewa jina la Hidaya. Sisi tuangalie tu tahadhari tunazopewa. Ndio, endelea na swali.
Asante, naitwa Olive Nyariga, niko East Africa TV na East Africa Radio. Kiongozi, bado kuna changamoto ya utoaji wa taarifa hasa kwenye vyombo vya umma, nikimaanisha treni labda na anga, kwa ili kuondoa usumbufu kwa wasafiri. Yaani ni nini kifanyike kupata taarifa mapema, kwa sababu tunaona kuna mahali maji yakijaa treni inashindwa kupita, ili kuweza kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara na wananchi ambao wanatumia vyombo hivi.
Kimsingi mamlaka zinazosimamia usafiri nchini zina mawasiliano ya mara kwa mara na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA pamoja na mamlaka za serikali katika maeneo ambako zinapita. Kwa mfano, katika wilaya ya Kilombero tulipata tatizo la reli ya Tazara baada ya mvua kubwa zilizopiga kipindi kile, tunakaribia Idi Mosi na Idi Pili tarehe 10 na 11, mamlaka zilitaarifu reli ya Tazara na ikatuma wataalamu wake kuja kushirikiana na wataalamu wengine wa serikali kujaribu kurekebisha. Kwa wananchi wanapopewa nafasi, haitotokea mwananchi akasafirishwa afike mpaka eneo lile wakati mamlaka ya usafiri inajua hakuna safari yote inayokwenda. Na hali kadhalika hata usafiri wa anga unafuatilia hali ya hewa pengine kuliko usafiri mwingine wowote. Ndege haiwezi kunyanyuka kabla hali ya hewa haijathibitika. Kwa hiyo inawezekana kwa umetokea usumbufu kidogo, lakini taarifa